Wakati dunia ikiadhimisha siku ya wanyama wa porini aitwaye koala leo Mei 3, jamii imesisitizwa kuhusu umuhimu wa kulala na utunzaji wa mazingira. Koala ni mnyama wa familia ya wombati ambaye kwa kawaida hupatikana nchini Australia. Wanajulikana kwa vichwa vyao vikubwa, masikio mafupi yenye manyoya na miili isiyo na mkia, na wanachukuliwa kuwa ndio alama ya Australia, kama ambavyo twiga huchukuliwa hapa nchini. Sifa yao kubwa ni kulala sana. Wakati twiga hulala kwa wastani wa saa 1 na dakika 9 kwa siku, koala hulala kwa kati ya masaa 18 hadi 22 kwa siku. Kwa maana nyingine, hupata muda wa kujitafutia chakula kwa saa 2 hadi 6 pekee kwa siku. Siku ya koala huwaleta pamoja wana mazingira na wanaharakati wa wanyamapori katika kulinda na kuhifadhi mazingira ya koala. Wanyama hao ni miongoni mwa aina 10 za wanyama zilizo hatarini kupotea duniani kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa muhimu wa mtandao wa National Today, Australia wanasherehekea siku hiyo kwa kupanda miti, kutekeleza njia za kupambana na ongezeko la joto duniani na kuvaa fulana zenye majani ya miti wa mkalatusi na kushiriki sifa za kipekee za koala. Inaelezwa kuwa ongezeko la joto duniani ni miongoni mwa hatari zinazowakabili koala. Moto uliowashwa misituni mwaka 2020 uliwaathiri mamilioni ya koala na kuongeza umuhimu wa kuanzisha hatua za kuwalinda. Siku ya kimataifa ya koala inaleta kuongeza uelewa kuhusu masuala yanayotishia maisha ya wanyama hao. Koala wanaweza kuishi tu katika misitu ya mikatatusi. Licha ya kuishi duniani, koala ni wanyama rafiki kwa binadamu. Wanakadiriwa kuwepo duniani kwa miaka zaidi ya milioni 25. Tatizo la usingizi ni lipi? Wakati koala akilala kwa saa 22, binadamu atakuwa alale kwa wastani wa masaa 8 kwa siku ili kuendeleza afya na ustawi bora. Hata hivyo, kumekuwa na tatizo la watu kukosa usingizi na kufikia kutumia dawa na wengine wamepona kwa kufuata ushauri. Madaktari wa upasuaji wa taasisi ya Ephraim Primary Care nchini Marekani na Dr. Christopher L. Wither amesema ikiwa hupati usingizi wa kutosha mara kwa mara, uko kwenye hatari ya kupata magonjwa ya muda mrefu kama vile ugonjwa wa moyo, shinikizo la juu la damu, unene wa kupindukia, kisukari na msongo wa mawazo. Ninaona wagonjwa wengi wenye matatizo ya usingizi, hasa wazee, na moja ya mambo mabaya zaidi ambayo mtu yeyote anaweza kufanya ni kuwa tegemezi kwa dawa ili zimsaidie usingizi. Anapendekeza mtu ajaribu kufanya chochote ili mradi apate usingizi mzuri wa usiku badala ya kutumia vidonge vya usingizi. Kutokana na uwezo wa kulala ni swala la tabia, si swala la kikemikali. Hivyo kuongeza dawa kwenye uratibu wako inapaswa kuwa hatua ya mwisho. Vidonge vingi vya kulala vina athari hasi, urithi na ongezeko kwa kuanguka, hasa kwa upande wa wazee, ni athari za kawaida za vidonge vya kulala. Mwanasaikolojia Isaac Lema wa hospitali ya Muhimbili anasema tabia ya watu kunywa pombe kupitiliza, kunywa kahawa kwa wingi na kutozingatia kanuni bora za kulala zinasababishia kukosa usingizi na matokeo yake kuhatarisha afya zao za akili. Wengine wana maumivu ya mwili na wengine wana magonjwa kama sonono na msongo wa mawazo. Wengine wataota ndoto za kutisha na wengine wanatembea wakiwa wamelala mpaka anafungua mlango na kutoka nje. Wote hao tunawasaidia kwa kutibu kwanza magonjwa yanayosababisha hali hizo. Amewataka pia watu kuacha tabia zinazosababisha kukosa usingizi. Mwanasaikolojia mwingine Saldini Kimanangale amesema kutokana usingizi au kupata usingizi wa mang'amung'amu ni ishara kubwa kuna changamoto nyingine ya kiafya. Inaweza kuwa afya ya akili au afya ya mwili, na kuna wakati kukosa usingizi ndio ugonjwa wenyewe. Amesema tatizo hilo kwa binadamu huitwa insomnia, ambalo husababisha na matumizi ya bidhaa zenye kemikali, magonjwa ya wasiwasi, sonona, msongo wa mawazo na mfadhaiko, kuchoka kupita kiasi, mahamahama miji inayopelekea kukosa mtiririko wa saa na kuwa na maumivu. Ni vyema kumuona mtoa huduma ya afya ili akusaidie kutambua chanzo cha tatizo hilo na ukubwa wake, badala ya kukimbilia kutumia dawa zinadhaniwa zitakupa usingizi. Ametaja Matibabu yake kuwa ni pamoja na dawa iwapo kuna sababu ya kiafya, na pia zipo tabia za kisaikolojia. Mara nyingi dawa ni mazoezi ya kutuliza au kupambania mwili, relaxations, na kuzingatia adabu za kulala kwa kutojishughulisha na mambo yanayohitaji umakini wakati wa kulala, kujiepusha na matumizi ya simu na runinga, kutolala na njaa au ukiwa umeshiba sana. Unapaswa kulala kwenye chumba tulivu na chenye giza, kutolala kwenye chumba chenye joto au baridi kali, kutolala ukiwa na haja kubwa au ndogo, kuepuka kulala na jambo zito moyoni ambalo unaweza kulizungumza na ukalimaliza na kuchelewa kulala. Ukifafanua zaidi kuhusu kanuni bora za kulala, Kimanangale amesema kuna muda unaitwa sleep window ambao ukiuvuka bila kulala utapata shida kupata usingizi na mzunguko wa usingizi hautakamilika. Mimi ni Ezekiel Mtero kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Share pamoja.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.